Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine naomba nikwambie, mojawapo ya nguzo katika hizo unazoandika, mojawapo ya nguzo nimekuambia unyenyekevu, lakini utii. Utii. Ndugu yangu, ukitaka kufanikiwa kwenye darasa, usiangalie umri wa mwalimu, usiangalie elimu ya mwalimu, usiangalie utajiri wa mwalimu. Unaweza kuta mwalimu hata 100 mfukoni hana. Uwezo wa mwalimu hauwi determined na pesa wala umri wala sijui chochote alichonacho. No, uwezo wake unatokana na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nawashuhudia watu wangu hapa kanisani, nikawaambia hivi, okay, juzi Jumaa Alhamisi tulikuwa na bishop tunaongea, tulikuwa tunajadili vitu fulani fulani hivi. Sasa tumemaliza kujadili, nikamwambia baba, sasa tumemaliza kikao, naomba mimi nitoe hela ukale lunch, sasa mimi naenda nyumbani, naenda kanisani. Kwa hiyo nikaingiza hela mfukoni, nikatoa, nikampa bishop. Mimi nimejiwekea utaratibu, ninapokutana na bishop nimekutana na kuhani. Kwa hiyo kuhani wangu lazima ale kitu kutoka kwangu. Kwa siku zote nikikutana na bishop lazima mkono uende mfukoni nitoe. Kwa hiyo nikachomoa chwa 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 100,000. Nikamwambia baba, ukifika pale piga lunch moja safi, naomba uendelee na safari, mimi huku ninaenda. Akaniambia wewe unanipa lunch kila siku, kama usijali, ni wajibu wangu kwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wajibu wangu kwa kuhani wa Bwana. Haijalishi ni mdogo kuliko mimi, haijalishi ni mfupi mimi ni mrefu, haijalishi sijui amesoma hajasoma, mafuta ya kikuhani yako pale. Kwa hiyo nikimpa sadaka yangu ya kikuhani, ninajua nimeitoa kwa kuhani. Kwa hiyo nitapokea sadaka na baraka ya kuhani. Unajua unaweza kukuta kuhani ni mjomba wako. Sasa ukimtazama kama kuhani utapotea, kama mjomba utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua inaweza katokea kuhani tu ni mjomba wako yani. Haibadilishi, yani hata kama ni mjomba haibadilishi kwamba huyu ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haibadilishi. Lazima ujue ana kofia ya kikuhani, ana kofia ya ujomba. Jina la Bwana libarikiwe. Na inawezekana mnakaa mtaa mmoja, alafu inawezekana ghorofa lako yeye kapanga chumba kimoja, sebule imekatwa na bedsheet. Yaani ile sebule iliyokatwa na bedsheet, bado mule mule kuna mafuta ya kikuhani kwenye hicho chumba. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo watu wanakosea. Sasa nataka nikwambie, kaa chini ya kuhani, kaa chini ya mwalimu, ulelewe. Kuna watu wengine huduma zenu zimedumaa kwa sababu hamtaki hapa hapa mnaonitazama. Kuna watu wengine huduma zenu zinadumaa kwa sababu hamtaki kukaa darasani. Sasa nakuonea, yani sijui nisemeje. Sijui niseme nakuonea nini, kwa sababu utakuja kugonga miaka 75. Ndio sasa ule moto utaanza. Sasa miaka 75 unaenda kumshuhudia nani miaka 80? Una miaka 80 unaenda kushuhudia nini miaka 80? Kwa sababu darasa ulilikuwa unatoroka darasani. Nasema hivi, kaeni darasani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki yako kaa darasani. Uwe mtii. Uwe mnyenyekevu. Sikiliza maagizo. Acha kuotesha pembe. Mwambie wewe ni mtoto mdogo. Pigie Yesu makofi. Ndiyo, utasema mchungaji anatuita watoto. Kwani Yesu alisemaje? Ni watu kama hao wataurithi ufalme wa mbinguni, si ndio? Hivi mchungaji Dan, hebu niambie, niambie.